Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna wakati unaweza ukajuta ama ukasikitika sababu tu ya kujazwa upepo na habari za barabarani. Kwa nini sikusoma? Naishi nashindwa hiki kwa sababu sikusoma. Naishi hiki hakikai vizuri kwa sababu sikusoma. Lakini kumbe Mungu ni fundi. Kuna vitu akijua uvijui, ana uwezo wa kuvibana hata kama unavihitaji, ili aje kufanye kwa faida kubwa baadaye, kwa sababu maisha ni uwezo wa kuishi bila kumuumiza mwingine. Sio tu kuishi, sio tu kuishi, uwezo wa kuishi bila kumuumiza mwingine. Hayo ndio maisha. Mengine unayoishi kwa kuumiza wengine, unajiwekea akiba ya kuja kuumia sana wakati fulani baadaye, lakini pia na kuishi siku chache, na kuishi siku chache zinazokuwa za hovyo sana. Naongea nini hapa? Tanzania tuna usomi, tunasoma. Wanaosoma Tanzania ni ili wajue kufilisi nchi na kuwaburuta wazalishaji, wala sio kujenga nchi. Wanaosoma Tanzania ni ili wajue kufilisi nchi na kuburuta wazalishaji, wala sio kujenga nchi. Kinachoitwa elimu kwenye nchi zetu kinatengeneza mtu kuwa mvivu kupata mali kwa jasho lake. Kinamwondolea mtu utu wa kujali haki na utu wa watu. Kinamuingizia mtu ukatili. Ndio kinachoitwa elimu ya Tanzania. Yaani ukiona msomi Tanzania ama kwenye nchi za Kiafrika, ni mfumo, ni ukoloni wa wazungu, ni mfumo wa wazungu unaoingizwa kwa Waafrika ili wajue kuwatesa watu wao na kuwafilisi watu wao ili kuwafurahisha wazungu. Ni mfumo wa wazungu. Elimu za Tanzania ni mfumo wa wazungu kuwaingizia watu weusi ili wajue mbinu za kufilisi watu wao na kutesa watu wao ili wazungu waneemeke, wafurahi na wajijenge kupitia rasilimali za Afrika za watu weusi kwa kutumia weusi wenyewe. Narudia tena, elimu za Afrika, elimu tunazosema elimu Afrika, ni mfumo wa wazungu kuwafilisi, kuwaumiza, kunyonya wa Afrika kwa kutumia Waafrika wenyewe. Na ni mpango wa wazungu kusimamisha akili ya Mwafrika isifanye kazi, atumie makaratasi kuendesha maisha, ambayo makaratasi husika ni mzungu mwenyewe anayatengeneza. Leo hii kwenye nchi zetu, mkabidhi biashara yoyote msomi aisimamie. Shirika lolote linalohitaji kuzalisha alisimamie, wewe jua litafilisika. Juzi hapa nilikuwa napitia ripoti ya CAG, unaona kuna hasara kwenye shirika la ATCL. Ukienda kule utaona waliosimamia ni wasomi wanaosema tumesoma ili tuendeshe vitu vizuri. Waziri mkuu alienda kuangalia mradi wa mabasi ya mwendo kasi. Alipofika alikuta ni wasomi wanasimamia, lakini mradi una hasara. Viwanda na maeneo mengi na migodi na maeneo mengi ambayo wasomi wanapoweza kuzalisha ni wanapoweza kuchukua kodi kwa mfanyabiashara, Kodi, sio kwenye rasilimali ama kwenye mradi fulani ambao ulihitaji kuzalisha. Hiyo sio rahisi, hiyo sio rahisi, sio rahisi. Unaona wao madini, ule udongo hawazioni ni hela, gesi hawazioni ni hela, mafuta hayaoni ni hela, maziwa hawaoni ni hela, ardhi hawazioni ni hela. Wao hela wanayoiona iliyotafutwa tayari, hela iliyokuwa mfanya biashara. Kama atakwenda kusimamia mgodi pale, anaenda kusimamia kwa ajili yake, kwa ajili yake au na waliomtuma, kwa sababu elimu zetu ni mpango wa kujua kufilisi watu wako ili kuneemesha watu walioleta mpango wa hiyo elimu. Unajaribu kuangalia, na kwa bahati mbaya utaratibu tulionao ni kwamba akishindwa msomi huyu ni kumhamishia pengine akaharibu kwingine, kuleta msomi mwingine, wale wale waliokwama. Naweka mfano mdogo kwenye shirika la ATCL kwamba mimi nisiyesoma, kwa kuwa wengine hatujasoma lakini tumeishi kwa kutumia akili, ndio maana tumefanikisha mambo mengi sana, na tungeweza kufanikisha mengi sana isingekuwa wajibu wa kujaribu kuwakomboa na kuwakwamua wengine, walau kuwaleta hapa tulipo, ili baadaye tukifika wengi hapa tutafute kwenda mbele zaidi. Wajaribu kufikiria, alisema CAG aliyeondolewa kwenye nafasi yake, akasema kwa mfano hiyo shirika la ndege unakuta wanaanza tu biashara, wanachowaza ni kujenga ofisi kubwa, ni kuweka vitu mingi humo ofisini, yani vya kuonyesha mimi ndo boss, mimi ndo manager, hii ndo ofisi. Wakati unapoanza biashara lazima uhakikishe biashara kwanza itaendelea, lakini ni mwendo wa vikao, semina, mafunzo, ofisi kubwa, vitu ambavyo havitachangia chochote. Hilo moja. Lakini mimi nisiyesoma ningeweza kusema ili ndege mpaka lisiwe na abiria, kwa msomi anaona huo ndio uendeshaji mzuri, kwa sababu msomi ni moja ya kiumbe atumia akili yake, anatumia makaratasi kuendesha maisha. Kwa utaratibu kwa wazungu kama ni bei inaanzia pengine 170,000, safari ya Mbeya Dar es Salaam inaanzia 170,000, zikisha hizo tiketi wanakwenda 200,000, zikisha wanakwenda 250,000, zikisha naongea ndege zetu hizi, acha zile zinazokuwa na business class hizi za kwetu, kiita hii business class, haya sawa sawa sawa, hizi za kwetu ambazo okay, ndio hivyo wanapandisha aidha ni kwa sababu ya eneo utakalo wekwa la mbele mbele huku na vitu kadha wa kadha, inakwenda 250,000, 300,000, 350,000. Unakuta abiria waliokata pengine ni 20, ni 10. Kwa sisi tuliosoma kidogo, sisi ambao hatujasoma, sisi unapiga hesabu hivi, ni ndege likienda na 150,000 likajaa, likaenda na 150,000 likajaa, sio faida kubwa zaidi kuliko likaenda na 300,000, 270,000, wakaenda watu 6, watu 15. Utafanyaje? Umeanza zile bei zinapanda, zimefika mpaka 350,000. Siku ya mwisho ile ya kusafiri yenyewe au saa la mwisho lile, kila baada ya dakika 10 ile bei inaanza kushuka. Kila baada ya dakika 10 ile bei inaanza kushuka, kwa sababu sasa watu watakuwa wanajua kwamba nikichelewa kukata hapa, ikishuka hapa chini uwezekano wa kukata utakuwa mdogo. Zile dakika, kila baada ya dakika 10 au kila baada ya dakika 20 au saa moja, ile bei inaanza kushuka, inashuka, hakuna aliyekata. Zimepita zile dakika, inashuka, hakuna aliyekata. Kwa vyote vile watakuwepo watu wa kuwahi kwamba zimebaki siti 20, nisipokata hapa ikashuka, watang'ang'ania zaidi.
nisipokata hapa ikashuka. Kwa vyovyote vile hata 170,000, 150,000, trip ya Mbeya Dar, Mbeya Mwanza, Dar Mwanza, Arusha, Arusha Mbeya, Arusha Dar, hata 170,000, 150,000 inaweza isifike, lakini hata ikifika, kikubwa hiyo ndege ijae. Kwa akili ya kusomea huwezi ukathubutu kufanya hilo. Lazima ufanye utaratibu wa uendeshaji wa ndege unavyotakiwa, wanavyotaka wazungu. Utafikiri ndio walionunua, utafikiri ndio walioingia sana, kumbe wao wanafurahi zaidi nyie mkishindwa kujiendesha na kuendesha vitu vyenu. Jambo la pili ni manyanyaso, mahangaiko, mateso wanaopitia wazalishaji wakubwa ambao ndio waendeshaji wakubwa wa nchi, wafanya biashara. Ukiangalia mtu ambaye anakadiria kodi na kukusanya kodi wa TRA ni vijana wanaokuwa wametoka mitaani kwenye hizo shule za zinazoitwa elimu, ambazo kazi yake ni kufilisi, kunyanyasa, kuangaisha Mwafrika na mweusi ili kufurahisha wazungu. Kijana katoka huko mitaani, kapewa kinachoitwa elimu, moja kwa moja na kwenda kumkadiria mfanyabiashara. Hajui changamoto za biashara, hajui yani hajapitia, kwa sababu changamoto ya kupitia kusoma na changamoto kupitia kufanya ni vitu viwili tofauti. Changamoto ya kupitia kusoma ni kupitia vitu walivyovipitia watu, ni kuvijua vitu walivyovipitia watu miaka 10, 20, 30, 170 iliyopita. Lakini wakati changamoto ya wakati unafanya ni unakutana nayo leo ni mpya, ni tofauti kabisa na ile ya miaka 70, miaka 20, miaka 5, sembuse hata mwaka mmoja uliopita. Huyu kijana, huyu binti ndo anaenda kukusanya mapato, kukadiria mapato. Ndio maana hata sheria zinazotungwa, inatungwa sheria toa risiti lazima. Wakati kutoa risiti ilikuwa ni huyu anayenunua mzigo, bidhaa ikiwa na udhaifu, ikiwa sio nzuri, airudishe kirahisi, ama biashara ikienda vizuri, bidhaa ikawa na ubora, aiamini kirahisi, aende kirahisi. Ilikuwa ni kwa ajili ya uthibitisho wa uhakika wa kurudisha ama kumtumia tena yule mtu ambaye kanunua kwake, yule mzalishaji ama msambazaji mkuu. Lakini sasa ni mradi wa vijana kupiga dili na kunyanyasa watu. Yaani unaacha kufanya kazi ambayo ingezalisha, unaanza kutoa kikaratasi, kirisiti. Umeuza pipi, toa risiti. Haya maneno mimi nilisema hata wakati JPM yuko, kwa sababu tulikuwa najua JPM alikuwa anajaribu aje alete mfumo wa akili ndio iongoze jamii kuliko makaratasi yaongoze jamii. Alikuwa anajaribu, lakini alikuwa amezungukwa na watu ambao wamesomea uwezo wa kufilisi wengine ili wao waishi. Sasa huyu mtu aache kufanya kazi kwa sababu kiujumla ni kosa kutotoa risiti. Aache kufanya kazi, ameuza sabuni pisi moja, ameuza ndazi moja, ameuza pipi moja, ameuza kitambaa, ameuza, yani aache kufanya kazi katika mazingira ambayo huyu anayemuuzia hana shaka hata kidogo, alazimishwe kutoa risiti. Utoke hapo, huyu anayekuja kukadiria yeye anaangalia mauzo, haangalii ushindani, haangalii faida, yeye anachoangalia mauzo na kuja kukadiria kodi. Haangalii huyu analipa wafanyakazi, huyu anabidi ale aendeshe maisha, huyu ndo anayefanya kazi. Wewe umekaa tu hapa kupora mali usiyoistahili. Kusoma ni kukaa ili ujue kupora mali usiyoistahili, kupora mali, kula na kupora mali usiyoistahili. Kwa sababu kazi ya kusoma ambayo ilikuwa halali ilikuwa usome hii gesi Hii chuma iliyoko chini, haya madini yaliyoko chini, haya maziwa, hii bahari, we msomi ndo uvifanye kuwa fedha ya kuendesha nchi, fedha ya kuendesha nchi. Na wewe msomi ilikuwa ndo unawezesha wafanyabiashara, kwa sababu hivi baadhi ya nchi za Uarabuni zinatumia mafuta tu, na zingine mafuta tu peke, zingine gesi tu. Ziko nchi zinatumia bahari tu, bahari tu, kipande cha bahari, nchi inaendeshwa. Ziko nchi zinatumia ziwa tu, nchi inaendeshwa. Mbuga za wanyama, migodi, yani sio vyote kimoja, nchi inaendeshwa. Lakini sio huku. Akikabidhiwa mgodi asimamie eneo fulani linalohusiana na madini, yeye na timu yake pale wote, na kwa bahati mbaya kipande kikubwa lazima wawe wasomi wote. Mimi nawaita wawe wametolewa roho ya utu, wameingiziwa roho mbaya, wameingiziwa kiburi, wameingiziwa jeuri, wametolewa utu. Wakikabidhiwa hao, ujue ni mwendo tu, huyo anachukua hapo, ananyonya hapo, yani madini hayatoshi, ziwa halitoshi, bahari haitoshi, bandari haitoshi, hiki hakitoshi. Sasa wamesha kula kule, ni kuja huku kwa wafanyabiashara, kadiri ya kodi. Mwisho lazima mfanyabiashara awe mongo, hajatoa risiti. Sasa wananyanyasika kwa namna yote, hajatoa risiti, akikamatwa wanasema kodi faini yake milioni 4, lakini rushwa yake milioni 2. Wamekuwa watumwa wa vikaratasi, kimashina anunulishwe kwa lazima, na wakati mwingine ananunulishwa kwa watu ambao wameshajiseti kimashine cha 20,000, cha 40,000, akanunue 800,000, vitu ambavyo vilikuwa awe ni utashi wa mfanyabiashara mwenyewe. Wewe unavyokadiria kodi, kadiria kodi hata ikiwezekana kulingana na eneo, kadiria kodi kulingana na uwezekano wa mfanyabiashara. Unajua kodi yenyewe itakiwa iwe wazi sasa, iwe wazi ili tujue maduka 1 2 3 4 5, kodi ni hii. Mimi niliacha kwa sababu hiyo. Na una kiduka kina 800,000 ndani. Kabla Magufuli hajaleta mpango wa chini ya milioni 20, milioni 4, uwe na kitambulisho tu cha mjasiriamali. Mimi kiduka kilikuwa na 800,000. Kodi ninayolipa pale ni mara mbili ya ambao maduka na milioni 50. Nikashindwa kwa sababu wanasema utakaaje Kariakoo uwe na duka dogo. Wakatuma watu wao karibu mara mbili, wakaangalia, lakini wafanyeje? Sheria imefahamu hivyo. Wakati kodi inatakiwa inakuwa tu ya kawaida tu kabisa, ya kawaida tu, ya kawaida tu, ya chini tu kabisa, ya chini, ya chini tu kabisa, kwa sababu sio moja ya kitu ambacho inatakiwa kiendeshe nchi kama za kwetu hizi. Sasa elimu kwa bahati mbaya sio kutumia akili yako kuangalia ulivyo navyo, ni kuangalia wengine wanaendeshaje. Wengine wanaendeshaje, wana bahari kama za kwetu, wana migodi kama ya kwetu. Mnaongea za Kongo ambazo elimu ndio hiyo hiyo, wapo pale, kila anayewekwa pale ni ili wazungu waishi vizuri, wasome wanavyotaka. Naota ndoto wakati fulani Tanzania ama nchi za Kiafrika zitaongozwa na wenye akili, sio wasomi. Naota hiyo ni ndoto. Kama tutavuka kwenye eneo la mpango wa corona wa kishetani, corona ya kipumbavu. Naamini kule mbele kuna wakati Tanzania na nchi za Kiafrika zitaongozwa na wenye akili, hazitaongozwa na wasomi. Leo hii ukienda kwa wabunge, huamini macho yako. Mbunge kwa kazi gani? Kwa kazi gani alipwe milioni 11, 12 kwa mwezi? Kwa kazi gani? Unaona, ndo hizo wanatunga. Juzi hapa tukawa namsikia Zungu anasema kila simu hiyo inatozwa kodi kila siku shilingi 100 au shilingi 50. Kodi zile kwa ajili ya nini? Walipwe wao, wamekaa kule walipwe, na wanaweka mikono mfukoni na kupiga pwa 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 pwa.
Mheshimiwa, pwa pwa pwa. Bajeti nani? Bajeti anayepanga ni huyo. Ukiona mtu anafanya biashara anaendelea, ndo anayejua kupanga bajeti vizuri, sio wewe unayeweka mikono mfukoni. Wewe unajua kupanga bajeti ya upigaji. Sikia, siku moja kina Msigwa na Heche na Sugu wanasema, wewe unamweka mtu darasa la 7 akapange bajeti, akatunge sheria. Atatunga sheria gani? Ndio maana waongeagi kitu kwenye sheria. Tunapotunga sheria, sheria za kisomi zinatungwa kwa kusudi la kufilisi na kuumiza watu. Mtu yoyote unayejua na anafanya biashara na kuendelea kihalali, huyo ndiye kihalali, huyo ndiye anayejua sheria za kuendesha maisha. Mtu yoyote anayelima, anayeendesha miradi yake, kazi zake, zake alizobuni mwenyewe, alizoziendesha mwenyewe na kuajiri wengine, huyo ndiye anayejua sheria. Sheria sio nyia, sio aliyetoka chuoni anayejua Kiingereza, sio anayejua kusoma vitabu vya wazungu. Sheria ni yule anayeweza kutunga sheria vizuri, ni yule anayeweza kuendesha miradi yake vizuri, kuendesha familia yake vizuri. Mke wake anamfurahia kwamba nina mume, mume anamfurahia kwamba nina mke. Sio huyu mtu kwa mke ni kichomi kwa vile alivyo malaya wa kuokoteza okoteza wanawake huko nje. Huyu mwanamke ni kichomi kwa mume wake kwa jinsi alivyo malaya, ni mtu ambaye anajiona mimi ninavyo ajali. Huyu ndo akatunge sheria. Atatungaje sheria ya utu? Ameshindwa kuwa na utu hata kwa mume wake na kwa familia yake. Eti wa darasa la 7, mtu anayejua tu kusoma na kuandika hawezi kutunga sheria. Wasio hawa ambao hawajasoma sana ndio wanaoendesha vizuri sana familia zao, ndio wanaoendesha vizuri sana miradi yao. Ukishaona mtu anaendesha vizuri familia yake, miradi yake, biashara yake, ujue huyo anajua kutengeneza vizuri sheria za kuendesha maisha. Lakini sio mtu hata familia yako huwezi, miradi yako huwezi, unaenda kutunga sheria, sheria za kufilisi wazalishaji ili wewe uishi bila kufanya kazi. Sheria za uporaji, utapanga bajeti, utapanga bajeti, umeshindwa kupanga bajeti ya maisha yako. Unaweza ukapanga bajeti wewe, bajeti ya maisha ya wengi. Umeshindwa kupanga bajeti ya maisha yako, unaweza ukapanga bajeti ya wengi wewe? Unaweza ukatunga sheria zenye utu kwa ajili ya kunufaisha wengi? Si ndio hii misheria inatungwa tungwa tu, inatungwa tungwa, haijali tu kwamba misheria ya kodi ni unyanyasaji, si mashine za EFDs, ni vya unyanyasaji tu, unyanyasaji. Elimu hiyo ikusaidie kutoa pesa, kuzalisha pesa nje na kukamua pesa iliyo tayari. Udongo ndo ziwe pesa, maji yawe pesa, wanyama wawe pesa, mawe ziwe pesa, gesi iwe pesa, mafuta yawe pesa, vile ndo viwe pesa. Huo ndo usomi. Usomi unaangalia pesa ambayo kadhalisha mwenzio, unasema hii ndo iendeshe nchi. Wewe umeenda umedanganywa danganywa na wazungu kwa elimu, umedanganya, kumbe wanakuingizia roho mbaya ili ujue kufilisi nchi yako. Inaingiaje roho mbaya? System yenyewe ya kusoma, system yenyewe ya kusoma. Huyu mtoto tunamwaisha tangu mwaka wa kwanza mpaka miaka 20, anawahi kwenda shuleni asubuhi, hataki, anaamka tu, anavyoamka tu pale anasema iko siku nitafidia. Utu ndo unatoka pale. Anaenda shuleni huko, anachapwa, anawaishwa, anakalishwa darasani masaa mengi, anabebeshwa midaftari mingi humo ndani, anasema tu kuna siku nikipata nitafidia. Ndio maana akipata kazi ni kuangalia tu atapigaje, atapigaje, na kama sio atapigaje, atalindaje kazi ili hata kama bosi wake au walio chini wanapiga, yeye ahakikishe kazi yake iko salama. Hawezi kuwa na utu, hawezi kuwa na utu mwana msomi, hawezi kuwa na utu, hawezi kuwa na utu mahali pa kazi, hawezi kuwa na utu. Basi tu watu ambao mazingira yao ni magumu na ambao ndo mshahara wanapata mdogo, kama vile walimu. Nao sio kwamba kazi yao ni muhimu, ni ngumu. Sio kwamba kazi yao ni muhimu, nao wako kudanganya wengine ili wakafilisi watu huko mbele.
Kazi yao ni ngumu, walimu ni ngumu, sio muhimu kama inavyosemwa, sio muhimu. Pengine walio muhimu tu ni hao wanaotufundisha kusoma na kuandika hawa. Kusoma na kuandika, lakini hesabu ukijua tu za kujumlisha, kutoa, tunachelewaga kuto kujua maumbo na nini, tunachelewa kufika mwisho, lakini ndo tunaokuwa na hela nyingi. Na sasa hivi umekuja na mfumo wa calculator, hakuna shida, ni kuhesabu tu kimoja kimoja hapa, kimoja kimoja, unapanga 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 mpaka unajua hesabu. Kwani wale wanaojumlisha kule ndo wanakuwa na uhakika? Afadhali anayepanga kimoja kimoja. Hawa tu kutoka darasa la 4 mpaka la kwanza mpaka la 6 la 7 hapa, tukijua jiografia, uraia wa nchi yetu, jiografia ya nchi yetu, tayari maisha yanaendelea. Wale ni kazi ngumu, maaskari kazi ngumu, wauguzi kazi ngumu. Hao ndio walitakiwa wangepata mshahara mkubwa. Mimi nasema kwa mfano mshahara kama kwa nchi za Tanzania, kama mwalimu anapata 800,000, mwalimu askari sio nani wanapata 800,000 milioni, mbunge anatakiwa apate 300,000, sio zaidi 500,000. Huo ndio halali. Asiyefanya kazi na asile ule sawa na kazi yako. Usituite unatuwakilisha, unatupangia bajeti. Kapange bajeti ya maisha yako wewe. Kapange bajeti ya maisha yako. Huu ni ulaji, ni mfumo wa wazungu kufilisi wazalishaji. Sababu kwani tunafanya vya kwetu, ukija kwenye utu tu kabisa. Ndio maana wengi wanakimbia hata ukuu wa wilaya, ukuu wa mikoa, wanakimbia uwenyekiti fulani, wanasema nataka kazi ya uhuru. Kana vijana fulani rafiki zangu sema kwa kweli ile eneo hapana, nataka nikagombee kwa sababu ile ni kazi ya uhuru ya kula kwa mrija bila kufanya kazi. Unampangia bajeti nani? Unampangia bajeti, unamtungia sheria nani? Katunge sheria kwenye familia yako, tuone sheria yako, familia yako ikiwa inaishi vizuri. Kapange budget kwenye miradi yako, tuone miradi yako inaenda vizuri bila kuiba. Elimu za wenzetu ni anawekwa mtu, nisikia Marekani, uwezo ukawa rais mpaka uwe na uwezo wa kujitosheleza. Elimu za wenzetu ni mtu anaandaliwa, anatengenezwa awe na uwezo wa kujiajiri. Akiweza kujiajiri na kuendesha mambo yake vizuri, ndipo anaombwa na serikali, bwana, kama unavyoendesha mambo yako tusaidie na sisi serikali tuwe tunaendesha hivi kama unavyoendesha. Sio sisi haya kwetu haya. Sio ya kwetu haya. Elimu itakiwa ikiwezekana tangu darasa la kwanza watoto wasome masaa manne, masaa manne mengine waende kwenye mazoezi ya uzalishaji sawa na walichojifunza. Masaa manne, masaa manne mengine waende kwenye mazoezi ya uzalishaji. Sio mazoezi ya usimamizi wa kutawala na kuongoza watu. No, mazoezi ya uzalishaji. Na ikiwezekana yuko darasa la pili la tatu, kuna vitu anazalisha na yeye anapata chochote. La nne, la tano, la saba, kuna vitu anazalisha naye anapata chochote ndani ya miaka hiyo anayosoma. Si unakula mikaratasi tu na wino, naishia kukuondolea utu tu, utu tu, na baadaye unakuja kuwa ndio kiongozi. Ndio mtawala. Unajua maana ya kiongozi nyie? Si kwa sababu tumerisishwa vitu vya kipumbavu tu. Uongozi ni uwezo wa kuyafanya wewe kwa ubora na kuwafanya wengine watake kufuata unavyoishi na unavyofanya. Sio uwezo wa kuweka mikono mfukoni na kutoa amri na matamko. Sio uongozi huo. Sio uongozi huo, naongea kwa mujibu wa Biblia hii, vitabu vya Mungu. Uongozi ni uwezo wa kuyaweza wewe na kushawishi watu wengine wakufuate. Elimu ya Tanzania, elimu ya Tanzania na Afrika ni kuwa na uwezo wa kufilisi na kuburuta wazalishaji, sio kujenga. Maneno haya mtayakumbuka wakati mwingi mtakaoishi. Kwa elimu hizi na mfumo huu wa utawala na uongozi, tusahau Afrika kuja kujitegemea, tusahau Tanzania kuja kujitegemea, tusahau. Lazima waje watokee wanadamu wanaotumia akili zao na wenye utu, ndio watatukomboa. Kwa hapa tulipo, itakuwa ni wachache wanacheka, wengi wanalia. Tena wanaolia ndio wenye faida na wanaotakiwa kuishi. Wanaocheka ni waovu, wanaojua kupiga limdomo tu, ndio wanaokula kwa anasa. Kuna ndoto naota, kuna wakati jamii itaongozwa na wenye akili na wenye utu, haitaongozwa na msomi.
Hii ni ndoto, ni ya mchana tu. Najua kufika sio jambo rahisi, lakini dunia iliharibiwa na mtu, dunia inaweza ikatengenezwa na mtu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Maranatha.